Baada ya stories ambazo zilikuwa zikiendelea leo siku nzima, of course kama umekuwa ni mpenzi wa kupitia katika mitandao ya kijamii Instagram, utaona ishu kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea leo ni kuhusiana na mtu mzima Rayvanny kuperform katika stage ya MTV EMA, I mean zile punch punch za Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa bwana, mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, amekuja kuconclude. Oh. Tunasema hii ni conclusion amekuja kuitoa this night baada ya hizi bato kuendelea kwa siku nzima, alikuwa amekaa kimya. Sasa hivi amekuja na bonge la gazeti katika Instagram page yake na kuandika maneno kibao kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwa amekuja kama vile kuconclude. Sasa Mange Kimambi kupitia page yake ya Instagram aliziposti posti zote tatu. Alianza kuposti posti ya za Harmonize, afu mwishoni akaja kumalizia na kuposti posti ya Diamond Platnumz. Sasa ameandika, ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko. Matokeo yake kaondoka na attention kwa Rayvanny na kitu kikubwa alichokifanya jana. Sasa watu wanamfuatilia yeye na Hamo. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema, tenda wema uende zako. Mbali na hivyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara walikulipa milioni 600 ulizowadai. Sasa mbona bado una maneno mengi? Na hata huyo Vani siku akisema atoke hapo Wasafi pia atakuwa ni adui yako, na nakuhakikishia Vani yuko Wasafi hadi sasa hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye mamilioni 600 uone kama atabaki. Sasa Hamo hana shukrani je? Na Ruge je, tusemeje juu yako? Ni shukrani gani uliompa Ruge zaidi ya mitusi? Ila wewe leo unataka kina Hamo wa kunyenyekee mpaka kiama. Come on bwana, the kid pay you 600 million, let him go in peace. Migogoro ya wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kina leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo. Hamo si msanii wa kwanza wala hata kuwa wa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa. Alafu leo ndio siku ya kwanza nimemwona Hamo amekuvunjia heshima. Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe, ila wewe hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko hivyo kwa watu fulani. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake, ndo ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove mimi wrong. Au ishi ya Omi umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndo mtu unataka upatane naye, na tena si kwa sababu ya maslahi yako binafsi, ili Clouds wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds, hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya. Wazungu wanasema don't throw stones when you live in glass house. Haya, ona mpaka siri zako za kuvuta unga ambayo watu hawaamini. Siku zile nilivyopost ile video unasukasuka, nikasema huyu anakula drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua kindani ndani, pap akaconfirm kitu ambacho mimi nilikisema 2019. Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, it's illegal kwa hapa California na hata Europe, nchi kibao, ila unga unaoikula wewe it's legal everywhere. Now you are functioning addict, ila kuna siku utaacha kufunction. Sasa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuandika hilo gazeti kubwa akimwandikia Diamond Platnumz, kuna vitu ambavyo of course kama tunavyomjua mwanadada Mange Kimambi huaga anakuja na story tunaisikia, alafu watu tunakuwa tunaipuuzia kumuona kama vile Mange anachokisema hana proveness yoyote, lakini baadaye tunakuja kuona kwamba anachokisema kumbe kilikuwa kina ukweli ndani yake. Sasa kumbe mwaka 2019 Mange Kimambi alishawahi kujaga na story kuhusiana na Diamond Platnumz. Alimuona kuna vitu alikuwa anasukasuka na kusema kwamba Diamond siku hizi anatumia madawa kulevya, lakini watu walimkania mpaka kesho. Lakini sasa hivi it's true, kwa sababu ukiangalia Harmonize ni mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz, wameishi sehemu moja, walikuwa wakihang out pamoja. Anamjua Diamond Platnumz kindani zaidi kuliko ni mtu mwingine yeyote, kwamba ni kweli kwamba Diamond Platnumz anatumia unga. Sasa ameenda mbali sana na kusema kwamba don't throw stones when you live in glass house, yani usitupe mawe wakati unaishi katika nyumba ya vioo. Yani amemaanisha kwamba Diamond Platnumz alimtupia mawe Harmonize akajisaulisha kwamba yeye anaishi katika nyumba ya vioo. Kwa yale mawe yamerudi ndani kwake na wamempasulia kabisa nyumba yake, kwa sababu Harmonize amepasua siri za ndani za Diamond Platnumz ambazo wengi tulikuwa hatuzijui. Lakini pia amesema Diamond ni mtu mwenye kinyongo, kwa sababu kuna wasanii kama Ommy Dimpoz. We all knows kwamba Ommy Dimpoz naye kipindi kile anatoka katika game, Diamond Platnumz ndo alimuintroduce, au sio? Na mtu mwingine kama Harmonize. Kwa hiyo anasema kuna baadhi ya watu ALIKIBA ndo anaonekanaga ni mtu mwenye kinyongo siku zote, lakini pia hata Diamond Platnumz ni mtu mwenye kinyongo siku zote, na anasema kwamba amwache tu Harmonize aendelee na maisha yake kwa kuwa alishamlipa hizo milioni 600 zake yeye kipindi kile pamoja na Sara. Na mbali na hapo pia Mange Kimambi alimalizia kwa kusema kwamba na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, it's legal kwa hapa California na hata Europe. Yani bangi Harmonize anakuwaga na skendo kwamba anavuta bangi sana. Kwa hiyo bangi anazozivuta Harmonize sasa hivi ni legal, yani ni kitu ambacho ni halali. Mataifa kibao yamehalalisha bangi sasa hivi watu wengi wanatumia. Lakini kwa upande wa unga bado nchi nyingi, yani nchi kama mataifa karibia yote hayajahalalisha utumiaji wa unga au ngada. Sasa Mange Kimambi alimalizia kwa kusema now your function, yani sasa hivi ni mtu Diamond ni mtu ambaye anatumia madawa lakini anaweza kujicontrol, lakini itafika stage ambapo Diamond Platnumz atakuwa bado anatumia madawa lakini atashindwa kabisa kujicontrol, yani atakuwa yule addicted kabisa na madawa ya kulevya. So what's your comment about that? Is it true kwamba Diamond Platnumz ni kweli anatumia madawa ya kulevya kama alivyothibitisha Mange Kimambi na alivyosema Harmonize? Me and myself, I name is Zakwisha De La Cruz. Usisahau kunicheki katika page zangu za Instagram pale natumia Zakwisha_Dela_Cruz.